Anayependa kufurahi masaa yote tangu kuzaliwa kwake.
Ndio.
Na nina mashaka mtoto si akizaliwa anatakiwa alie.
Ndio.
Mimi na mashaka nilicheka.
Ulicheka eh?
Tena inawezekana
Maana lazima wakuzaliwa wakupige kwanza, wakupige papo upate kulia.
ili upate kulia. Sasa wanaweza kukupiga ile papa alafu sijui umenielewa?
Ndio.
Yeah, kwa hiyo hayo ya nyuma nafikiri wanayo wazazi wangu kujua nilikuwaje, lakini nilipofika lika sasa naanza kujitambua hivi, yani kujua kwamba mimi hiki kizuri, hiki kibaya.
Ndio.
Mimi napenda ucheshi, napenda burudani, napenda kukaa na watu tupige story, napenda kushiriki majambo ya watu.
Ndio.
Umefiwa, harusi sio lazima sana, lakini panapo msiba tupeane taarifa. Hivyo hivyo nilienda shuleni, nakumbuka mimi nilikuwa mtu wa napenda sana mambo ya ngonjera ngonjera yale, ile mnacheza na wajua ile kwaya ile.
Yeah. Yes, yeah.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Unanimanya?
Yes.
Kabila gani wanasema unimanyile?
Sio Wanyakyusa hao.
Wanyakyusa.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba nilikuwa kabla ya kuwa maarufu nilikuwa ni mtu ambaye napenda ukaribu na watu, napenda kushiriki vya watu.
Yeah.
Ni muoga, mimi muoga, na haswa kwa viumbe au kwenye vitu ambavyo haviongei. Kwa mfano mbwa, maana hujui kakasirika saa ngapi.
Ndio.
Kuna watu wanachezea nyoka, kuna watu mabingwa wa kuogelea, swala la maji yale,
Kabisa.
Yeah.
umeme, mimi huwezi kuniambia pale si unapasa nani tu kidogo unafunga hivi kidogo, mimi nataka hayo.
Yeah.
TANESCO amewekwa kwa ajili ya nini?
Kabisa. Kwa nini kitu gani ambacho unakihofia zaidi kwenye maisha yako?
Kitu nachokihofia. Kwanza twende hofu, unajua maana yake?
Yeah, yani kitu ambacho unakihofia, labda nikikupa mfano mzuri, kuna ndugu yetu namzungumzia Marioo, aliweza kukuuliza swali na Harmonize, aliulizwa kwamba hivi ni kitu gani ambacho Marioo kwa sasa hivi wewe unakihofia kwenye maisha yako utamani kije kutokea? Akasema kwamba mimi nahofia kuzeeka. Lakini akasema kwamba anahofia kuzeeka sio katika kuzeeka kimwili, kiumri, hapana, anahofia kuzeeka kwa kimuziki kwa sababu kwamba baadaye generation ya sasa hivi inaweza ikaja ikapotea ikaisha, alafu wakaja vijana wengine wakawa wanafanya vizuri, alafu yeye wakati wake utakuwa umeshaisha. Kwa hivyo atakuwa anatumia nguvu nyingi sana kwa ajili ya kwenda kujionyesha kwa mashabiki kwamba aingie vipi kwa kipindi hicho. Ndio maana nimekuuliza ni kitu gani ambacho wewe unakihofia zaidi kwenye maisha yako.
Kwanza mimi namuogopa Mungu.
Yeah, that's true.
Yeah, sifa namba moja. Mimi namuogopa sana Mwenyezi Mungu. Kwenye huku tunatoka sasa.
Ndio.
Lakini kingine mimi muoga wa dharau. Na sipendi dharau.
Yeah.
Mimi mtu akinidharau huwa nachukia mara kadhaa zaidi.
Okay.
Sawa? Swala la kuzeeka, kuzeeka kupo.
Kabisa.
Kwamba hata ufanye nini kwenye mvi itakuja mvi, kwenye kitu gani, na kwa umri wetu sisi tayari tumeshakuwa watu wazima.
Lazima tutazeeka.
Ni umri ambao kwenye hilo hutakiwi kuhofia. Mimi nahofia tu dharau, lakini kingine tena mimi napenda kufanya kazi.
Yeah.
Ninapoambiwa muumini wa muda, ninapoambiwa tunakutana kwenye jambo fulani saa fulani, hiyo saa hiyo inawezekana hata saa moja kabla, kama hakutokuwa na vikwazo barabarani, basi mimi naweza nikawahi.
Yeah.
Kama daladala itakuwa hainisumbui njiani, kwa sababu sisi tunapanda madaladala bwana.
Ndio.
Hivyo yani.
Kwa hiyo bana, mzee wetu ndugu yetu Mboto ni mtu ambaye ana time management, discipline ya time management.
Yeah.
Tukisema bana saa 7 tunakutana, saa 7 kamili on the point tayari tumeshakutana.
So nataka sasa hivi kafika kwa muda.
On time yani.
On time.
Hamna mambo mengi. Na inakuwaje pale endapo umeweka appointment na mtu kukutana either saa 8 ama saa 7 kamili kutokana na muda ambao mmewekeana, wewe ukafika sehemu husika on time alafu yule mwingine akadelay?
Kafika kwa muda.
Naweka muda wa kumsubiria.
Like muda gani? Nusu saa labda au dakika ngapi?
Itategemea na siku hiyo nimeamkaje.
Okay.
Inawezekana nikasema acha tu nimsubiri masaa yote.
Yeah, okay.
Lakini inawezekana vile vile nikasema nampa dakika 5 tu.
Okay.
Kwa hiyo inategemea mimi kichwa changu hicho kimeamka vipi. Kama kichwa kimeamka vibaya basi hapo hapo mimi sina.
Yeah.
Yes. Kuna wakati ulikuwa unamzungumzia sana Badi kuhusiana na malezi kwa watoto wake, anapata stress sana.
Badi?
Badi ambaye unaigiza naye katika tamthilia za Huba, kwamba wewe hauna stress kupitia watoto wako, lakini yeye watoto wake wanampa stress.
Niliwahi kuongea?
Yes.
Kweli?
Unazungumza kwamba Badi kuna watoto wake wanawapa stress sana yeye, kwamba mimi mtoto wangu huyu hawapi stress na nina watoto wawili zaidi.
Mimi watoto wawili. Hawa wawili ndio wanaotambulika.
Yes.
Siwezi jua. Inawezekana manake mambo mengine siku umedondoka ndio watu unasikia wanakuja 15.
Kwani watoto wako wanakupa stress?
Hawanipi stress ya yote.
Kwa nini?
Hawanipi stress kwa sababu mimi nimewalea kwenye mazingira kama niliolelewa mimi. Mimi nimewafanya watoto wangu wa kila mtu. Kwamba wanapokosea mtu yoyote anaweza akawakanya. Yaani mimi sio yule ambaye, sio mzazi ambaye naweza nikatokea hivi. Mzazi ni mtu aina gani kwanza kabla hatujaendelea?
Yeah.
Magaweza kujipatia tu kwamba mimi mzazi, leba umeenda. Yaani hiki kitu tukubaliane Wanapoitwa wazazi mashuleni inatakiwa aende mama, si ndio?
Kabisa. Yeah.
Sio baba. Baba aende kama nani? Mlezi au? Hebu tukubaliane alafu ndo tuendelee na pointi yetu.
Aende kama mzazi mwenza.
Mzazi mwenza.
Yeah.
Yes.
Kwetu kule kuna mtu anaitwa mzee mwenza.
Mzee mwenza.
Mzee mwenza sasa.